Hapa huyu paka nataka ukamzike katikati ya njia ya panda, uvunje mayai saba, nazi saba. Natakiwa tutakuwa tumepata jini jengine. Umenielewa msukule wangu?
Ndio mkuu.
Pata vijana kama nyie nane tunatajirika.
Mambo vipi?
Safi kwema.
Uko poa?
Niko poa.
Ah, naitwa Charles. Mimi nimetokea Tanga Muheza.
Sawa sawa.
Naelekea Mpange kijiji cha Tunguu.
Pange
Mpange kijiji cha Tunguu.
kwa mtaa hii sijaisikia hilo jina.
Haujawahi kusikia hata sehemu?
Hapana. Na mimi ni mwenyeji wa mitaa hii lakini kwa jina hilo sijaisikia. Au unaelekea kwa nani?
Ah, mimi naelekea kuna baba mmoja mtabiri anaitwa Mtabiri.
Mtabiri. Mtabiri.
Eh.
Labda kwa mazingira ya huku kijiji jirani, naenda kusukuma sukuma mpaka kijiji jirani pale, au utaenda kuulizia kule mbele.
Eh. Kwa hiyo huku mbele kuna kijiji kingine.
Eh, labda kule utaelekezwa vingine wanaofahamu kule.
Basi nisaidie.
Haya, poa.
Simwekeni. Nilishafanya vitu vingapi, malipo yangu ndo haya wewe, wala ungenipata nafasi.
Unavyozisema hata sielewi unazungumzia vitu gani. Sikuelewi kabisa. Unanivuruga tu, unanichelewesha kwenda kazini. Hapa muda ushaniacha. Natakiwa kwenda kazini. Kwani humu ndani huli wewe?
Naomba hela ya matumizi.
Hela matumizi nimekuachia sebuleni pale mezani utaikuta pale.
Ile ndogo eti, mimi haiwezi kunitosha.
Hi. We, haiwezi kukutosha kivipi? Unahemea kenge? Yaani pesa yote niliyoiacha mezani pale nenda kachukue mezani.
Ah, hainitoshi.
Ah, wanawake umekuja kunichuma sasa. Umekuja kunichuma. Ah. Yaani vitu vingine bana. Sikia, hii nakupa pesa hii lakini nikute kila kitu. Unanichelewesha kwenda kazini mimi. Ah. Wanawake wengine kwa kweli. Hii pesa nimekuachia yote hiyo alafu cha ajabu shika pesa. Kama unaona ni ndogo, katafute na wewe. Ah.
Yaani pesa ndogo hivi ndo unaniachia mimi mkeo?
Nishakwambia kama unaona ndogo na wewe, nenda katafute na wewe. Ila nachotaka nikute kila kitu kimekamilika. Mimi naenda kazini, huu muda unaniacha.
Nilishafanya vitu vingapi, malipo yangu ndo haya wewe, wala ungenipata nafasi. Umekuwa desire wewe, kivipi unipandishe mishikaki, ingali dereva ni wewe, na sina wa kuituliza nafsi, ama ninywe pombe tu nilewe. Furaha yangu wewe ndo umeigawanya, japo ni umepeleka bara, kama mtoto ukanidanganya, kwa kunibembeleza nkalala, sabu za kutoa ukazigawanya, kumbe uliniona gafara. Jamaa mapenzi gharama, mimi yashachanganya, kumbe ndio maana toka mwanzo lisimi yalivyonifanya sitaki kudanganya, nimeponzwa na ubishi mimi.
Dereva, mbona tumesimama?
Naam. Ndio tumesimama kwa sababu hichi kisima wanakijiji wengi wanaokuja kuchota maji hapa.
Mm.
Ushafahamu?
Mm.
Wanatokea mitaa hii, wengine wanatokea mitaa hii. Au unaweza kaenda kuna kijiji jirani pale, unaweza kaenda kuulizia, watakuelekeza. Au kuna ingine kijiji fulani kingine kiko pale. Sherewa.
Mm.
Mimi ndo nimekufikisha hapa.
Ah, kwa hiyo nakomea hapa.
Ndio.
Tuko pamoja. Kwa hiyo umesema nielekee huu au
Ehe, kuna njia hizi mbili. Kuna kijiji jirani pale na pale kuna kijiji jirani. Wewe ulizia pale, acha nirudi kijiweni.
basi haya.
Haya haya.
Wanangu, naomba nisikilizeni kwa makini kabisa. Hali ya kijijini kwetu mnaijua. Kwa hiyo sitaki kuzurura zurura ovyo. Mnajua hali ya kwetu ikoje tunaoenda nayo kwa sasa. Naombeni mtulie, msihangaike ovyo. Dunia ishabadilika na hali ya kijijini kwetu ishabadilika kwa ufupi. Sasa wewe, sitaki kesi, sitaki matatizo. Naomba usinisumbue kichwa changu, naomba utulie mtoto. Sitaki kesi kuhusu wewe, sitaki malalamiko kuhusu wewe, sitaki mabalaa. Naomba nitulize nafsi yangu. Mmenielewa? Kwa hiyo sitaki matatizo.
Jamani, habari zenu? Nawasalimia jamani, habari zenu?
Unaonekana wewe ni mgeni katika kijiji hiki.
Mimi ni mgeni katika kijiji hiki. Naitwa Charles. Nimetokea Tanga Muheza. Naelekea Mpange, kijiji cha Tunguu.
Mpange kijiji cha Tunguu?
Mpange kijiji cha Tunguu?
Ndiyo. Nimeambiwa nisogee sogee huku mbele niulizie. Sasa sijui nimeshakaribia au nimeshafika kabisa.
Kaka, sisi hatukifahamu kijiji Mpange, kijiji cha Tunguu.
Tafadhali kama mnakijua hicho kijiji, naombeni mnisaidie jamani. Nisaidieni jamani.
Sisi hatuna msaada kukusaidia.
Asanteni sana. Lakini nilikuwa nahitaji sana msaada wenu. Lakini asanteni.
Princess nini? Mwache aende. Nenda. Nenda.
Ungemwacha tu.
Kwani shida nini Princess?
We hujui tu, anaweza akawa na matatizo.
Hata kama ana matatizo lakini ni mgeni katika kijiji hiki.
Walisema ukubwa jalala, ila uchafu wako mimi nimetosheka. Yamenishinda sio masihara, kwa mabaya yako uliniayusha. Kwani ulikosa nini kwangu mi? Kwani ulikosa nini kwangu mi? Nilikunyima nini kwa nini? Nilikunyima nini mimi? Una mazuri sawa ila mabaya mengi, ungesema toka mwanzo unipendi. Katikati ya safari nawe ukachenji, nkaeka maji kwa tenga. Kumbe ndio maana toka mwanzo lisimi yalivyonifanya sitaki kudanganya, nimeponzwa na ubishi mimi, nikang'ang'ana na kung'ang'ana, sasa wengi aliniishi mi. Amani na lana ya mapenzi, mana visa visa vinishi mimi. Oh, nalia mapenzi yote nilipana nilipobaya mimi.
Malkia wangu.
Abe mfalme wangu.
Malkia wangu. Naona kabisa kwamba sikukosea sana kukuchagua wewe.
Ndiyo mfalme wangu.
Unaonaje ufalme wangu na madaraka yangu ambavyo ninavyoongoza?
Ni sawa mfalme wangu. Lakini haya matatizo ya kijijini yataisha lini?
Hilo nalitambua malkia wangu, na nalifanyia kazi kadiri niwezavyo. Nishaweka walinzi mpakani kote. Ulinzi kwa kweli umeimarika.
Sawa mfalme, mimi nakubaliana na uongozi wako.
Ndio maana nimesema awali kwamba sikukosea sana kukuchagua malkia wangu. Unajielewa. Na hata siku nikikuachia uongozi, na imani kwamba utafanya vizuri.
Ni kweli mfalme.
Malkia. Watoto wako wapi?